Damu mamba. O damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo yote. Damu Yesu iliyo mwagika yaweza mambo. O inaweza damu mamba. O inaweza damu mamba. O inaweza damu mamba. Oh, inaweza damu mamba. Oh, inaweza damu mamba. Oh, inaweza damu mamba. Oh, inaweza damu mamba. Inaweza damu. Baba, tunakuja kwako jioni ya leo. Tuna mkate ambao tumeshika ambao ni mwili wako. Tunautakasa katika jina la Yesu. Tunaomba Baba ukafanyike kuwa mwili wa Kristo. Chochote ambacho hakikifanyika kwa mwili wa Kristo hakikafanyika kwa mwili yetu. In the mighty name of Jesus Christ. Mwili wako haukuwa na magonjwa. Tunatangaza mwili yetu haitakuwa magonjwa. Mwili wako haukuwa na tumors. We declare our body will not have tumors. Your body was free from cancer. Let our bodies be free from cancer. Your body was free from diabetes. Let our bodies be free from diabetes. Your body was free from hypertension. Let our body be free from hypertension. Tunatangaza magonjwa yote imeshindwa. Ikiwa kuna laana ilikuwa kwa mwenye miili yetu, kwa mwili wa Kristo ambao tunakula sasa, hiyo laana tumeitawanya in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo laana tumeiondoa, laana ambayo inakata maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunakula mwili sasa ambao ni wa mwana kondoo katika jina la Yesu. Na kwa vile mwili wako ni chakula, na ulituambia tukikula tukukumbuke, tunakumbuka mateso yako na tunakumbuka vile ulishinda. Tunapokea nguvu ya kushinda sasa in the mighty name of Jesus Christ. Uliomba siku 40 na ukashinda shetani, hata sisi tutashinda. Tunatangaza huu ni mwili wa Kristo ambao ulimwagwa na ulivunjika kwa ajili yasi Baba yetu. Baba, tunapokula tunaomba ukaingie ndani yetu na mambo ya kiungu ifanyike in the mighty name of Jesus Christ. Mwili wa Yesu Kristo. Naweza kula. Oh yes. The body of Jesus Christ. The body of Jesus Christ. Wacha kikafanyike kile kilifanyika katika mwili wa Kristo. In your life, in the name of Jesus Christ. Let the supernatural happen now. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, tunakuja kwako kwa sababu ya damu. In the mighty name of Jesus Christ. Hii juice tunatangaza ifanyike kuwa damu ya mwanakondoo. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I sanctify it now. It is no longer an ordinary drink, but the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I declare the blood of protection. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa wale ambao wanataka kufunikwa, wafunikwa na hii damu ya mwanakondoo. In the mighty name of Jesus Christ. Mahali hakuna uhai, the blood is the life. May there be life in our families. May there be life in our businesses. May there be life in our lives. In the mighty name of Jesus Christ, I declare that all our sins are forgiven. Even the secret sin. Hata zile dhambi ambazo ni za kujificha. Kupitia hii damu ya mwanakondoo, oh, hizo dhambi zote zikaondolewe. In the mighty name of Jesus Christ. Let this blood neutralize curses. In the mighty name of Jesus Christ. Laana ambazo zinaandama watu wako na tunakaa tukisumbuka kufanya kazi za bure, we declare by the blood of Jesus Christ that curse is broken. In the mighty name of Jesus Christ. Laana zinazofuata watoto wetu, laana zinazofuata wapendwa wetu, all of them are broken now. In the mighty name of Jesus Christ. By the power of the blood, let there be healing in our body.
Let there be healing in our soul. Let there be healing in our spirit. Let there be healing in our marriages. In the mighty name of Jesus Christ. Our marriages are healed. In the mighty name of Jesus Christ. Ndoa zetu zinaponywa. Familia zetu zinaponywa. Biashara zetu zinaponywa. Kanisa lako linaponywa. Tunakula tukiwa mwili mmoja na tukiwa na moyo mweupe. Give us clean heart, O Lord. Give us singleness of heart. We are drinking, praising you. In the mighty name of Jesus Christ. Yeyote ambaye alikuwa anatafutwa na mapepo, ambaye alikuwa anatafutwa na ibilisi, baada ya kunywa damu ya mwana kondoo, let them become invisible now. In the mighty name of Jesus Christ. Yeyote ambaye alikuwa kwenye listi ya shetani, oh, rakari maraba, anatoka leo katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kuwa ni damu yako ambayo ilimwagika msalabani. The supernatural power of the blood, let it happen in our life. The blood of Jesus Christ. Amen. Ukipata unakunywa, God will bless you. Alafu unamwambia Bwana, ni wakati wako sasa. Oh yes, we are praying prophetically. Kwa maana ni Mungu anatusaidia. You pray to God for favor. Biblia inasema walipokuwa wakikula kila siku walipata kibali. So may God give us favor in the mighty name of Jesus Christ. Act 4:35, and they were having favor with all men. Receive your favor in the name of Jesus. Ukikunywa, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana ungetaka kibali. Mwambie Bwana ungetaka favor. In the mighty name of Jesus Christ. Walipomega mkate wakapata kibali. Walipomega meza wakapata kibali. They were praising God. Walikuwa wanainua Bwana. You be praising God in the year 2021. In the mighty name of Jesus Christ. You be having favor in the year 2021. God will be with you in the year 2021. The grace of God will be upon you in the year 2021. The favor of the Lord will be upon you in the year 2021. Rimarabaraba, remerebelebe, lakaramarabara, rimarabaraba. Umekula mwili katika jina la Yesu. Laana imeondolewa, uwezo wa giza umeondolewa, ushirikina umeondolewa, mipango ya shetani imeharibiwa kupitia damu ya mwanakondoo. Rololololo, rimiribiriba, kantala berebe, zukushu marimara, rimaraba baskaladaya. Tangaza uhuru sasa katika maisha yako. Tangaza uhuru sasa katika watoto wako. Tangaza uhuru sasa. Rimarabaraba, rimoroborobora, kuntali barabaraba, remereberebea, zinkoreberebeda, ramusha makaradara, rimorobo basia, ramaramarabara, ramamakaradaya. Oh, thank for the favor. Thank for the anointing. Thank for the grace to continue in the mighty name of Jesus Christ. Baba, tunasema ni asante kwa meza yako. Nasema ni asante kwa kile ambacho kimeingia katika mwili yetu. Our life will never be the same again. Thank for changing us, our Father. Thank for the grace to continue. We are empowered in the name of Jesus Christ. Whatever was attacking our body, we declare by the blood of Jesus Christ and by the body of Jesus Christ, by this Holy Communion, everything is new now. In the mighty name of Jesus Christ, our body are renewed. Our organs are renewed. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, in the mighty name of Jesus Christ. Renew our kidneys. In the mighty name of Jesus Christ. We shall not have kidney failure. In the mighty name of Jesus Christ. Renew our hearts. We shall not have heart failure and heart attacks. In the mighty name of Jesus Christ. Renew our liver and our pancreas. Every organ in our body, including our mind, let it be refreshed. Let it be renewed. Pokea mwanzo mpya. Pokea operation mpya. By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ. Your kidney will not fail. In the mighty name of Jesus Christ. You will not go for dialysis. In the mighty name of Jesus Christ. Your heart will not fail. In the mighty name of Jesus Christ. Your mind will not fail. Oh, in the mighty name of Jesus Christ. We pray for fresh might to Tunaomba mawazo mapya in the mighty name of Jesus Christ. To those who are depressed, receive my new mood in the mighty name of Jesus Christ. Receive the joy of the Lord. And the Bible says they had gladness. Walikuwa na furaha. Hata wewe pokea furaha katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante kwa yale umetenda katika jina la Yesu Baba tumeamini. Amen. God bless you. You may sit in 1 minute. Dakika moja tu. Tunapookota hizo vitu. And God will bless us. So tunataka kumalizia sasa. We thank you kwa vile ulikuwa hapa na vile umekuwa nasi na vile Mungu amekusaidia. If you can get the Bible, if you can get the Bible there, Kadiro, if you can get the Bible. Hosea, tunaomba na hii na tunamaliza sasa. Hosea ni 4. Hosea ni 14. Hosea 14. Hosea 14 verse 4. I will heal their backsliding. I will love them freely, for my anger is turned away from him. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa moyo, kwa ukujufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imewaacha. In Jesus' mighty name. Maombi yetu tunamaliza leo. I'd like to prophesy to you. Hosea 14 verse 4. Hallelujah. Mungu ataponya kurudi nyuma kwako katika jina la Yesu. Umerudi nyuma 2020 yote. Watoto wako wamerudi nyuma. Biashara yako imerudi nyuma. Kumbe kuna kitu kilikuwa kinafanya watu warudi nyuma. Mungu mwenyewe anasema Hosea 14 verse 4, I will heal their backsliding. I will love them freely. Hallelujah. Nitawaponya kurudi nyuma. So kurudi kwetu nyuma labda kulitokana na Mungu kukasirika. May God heal our backsliding in the mighty name of Jesus Christ. 2021 ukipiga hatua hakuna kurudi nyuma in the mighty name of Jesus Christ. Biashara yako haitarudi nyuma. Maisha yako haitarudi nyuma. Amen. I will heal their backsliding. Na ni kwa nini Mungu anasema hivyo? Ati kwa sababu ninawapenda kwa moyo mkujufu na hasira yangu imewacha. May God love you with a good heart in Jesus' mighty name. May God love you freely. Kwa maana nitawapenda. So kurudi nyuma kulikuwa kunatokana na kutopendwa na Mungu. Kurudi nyuma kulikuwa kunatokana na mambo ambayo haikuwa inastahili. But the Bible says, I will love them freely. Bwana asifiwe. Pokea upendo wa Mungu katika jina la Yesu. Ulikuwa na huzuni 2020 na ulikuwa na huzuni. Tunapomalizia maombi ya leo, pokea the love of God in the mighty name of Jesus Christ. Na yeye hakuna kitu anataka, anakupenda bure. He loves you for nothing. Hallelujah. The Bible says, I will love them freely. Na nimeacha kukasirika. Ikiwa Mungu alikuwa amekasirika na wewe na kuombea kama mchungaji wako, hiyo hasira iondoke katika jina la Yesu Kristo. Maybe ulifanya kitu ama tulifanya kitu, Mungu akakasirika, ndiposa tulikuwa tunarudi nyuma. But the Bible says, na kuna kurudi nyuma tena. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini naongea hii? Mwaka unakuja, sitaki kuita jina. I don't want to give name to the coming year. Kwa sababu nilipatia huu mwaka jina na corona ikakuja. So nikasema 2021 it will be the year of the Lord. Bwana asifiwe. So mimi nitaandika tu hapa mwaka wa nani? Mwaka wa Bwana. Bwana asifiwe. Sitasema ni mwaka wa kuenea, mwaka wa hivi, mwaka wa hivi, mwaka wa hivi. I not say. But it's the year of the Lord. Hallelujah. Na wewe ndio natangaza siku ya leo. May you be healed from backsliding in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mahali ulikuwa unataka kurudi nyuma ni nini?
Kurudi nyuma ni unaweka effort zote, unajichaga, unatafuta mambo yote, unasema hii kitu ya 10,000 lazima ninunue, unasema lazima, unapata 7, 7,500, 7,800, zikifika 8,900 meno inaanza kuuma, na sio yako peke yako, kwanza ya watoto. Hallelujah. Kung'olewa ni 2,000, so zimeenda zimebaki 6,900. Bwana asifiwe. Mtoto anaiba 1,000, anaenda naye, ukimuuliza anarudisha 200. Si zinaendelea kuwa chini. But God will heal you in 2021. Hautarudi nyuma katika jina la Yesu. May you be healed from backsliding. Hallelujah. Verse 5. I'll be as dew unto Israel. He shall grow as lily. Cast forth his root as Lebanon. Nitakuwa kama umande kwa Israeli. Hallelujah. The other verse. May God be as dew in Jesus' mighty name. Wiki hii ndio ufunuo Mungu ametupatia. Atakuwa kama, he will be like dew unto you. Ime Mwathani agocwo muno. Hallelujah. Na anasema kwa nini utakuwa kama umande, kama dew? He shall blossom as lily. May you blossom in the name of Jesus Christ. Hallelujah. He will blossom. Nataka kutafuta ya Kiswahili. Naye atachanua maua kama ya Kiswahili inasema kama nyinyolo. Uchanue maua 2021 in the mighty name of Jesus Christ. Umekaa sana na kuchekelewa, lakini kuna dew inakuja. Kuna maji inakuja. Sio mvua, ni umande ile inakujaga asubuhi. May God be like a dew to you. May you blossom in the name of Jesus Christ. Hallelujah. He shall cast forth his roots as Lebanon. Uwe na mizizi katika jina la Yesu. Wachana na huyo landlord na kudharau. Hallelujah. Usiwe na mizizi kwake, lakini utakuwa na mizizi kwako. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Hii ndio effect ya kuwa na umande. Effect ya dew ikiingia katika maisha yetu. Number 1, we blossom. Bwana asifiwe. Unachanuka. Hallelujah. Kuma mothe gĩthithi gĩaku gĩcenjie. Tondũ andũ matimenyaga kana nĩ gũtheka ũratheka kana nĩ kũrĩra. Ona nĩmetigagĩra atĩ rĩrĩa ũcimairĩte mũno ũhana mũndũ warĩkirie kũrĩra iyo. May God help you in Jesus' mighty name. Na hii mambo ya kuwa hauna mizizi hata kwa familia, pokea mizizi katika jina la Yesu. May your mind be settled. Hallelujah. Amen. Nasikiaga ati kuna watu wanasema ndikenjerwo mbuĩkĩ. Mwathani agocwo mũno. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanarute mbuĩ nĩgetha ũgĩtũre. In Jesus' mighty name. Sikuna anasemaga ndikenjerwo mbuĩkĩ. Na niĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa, may you blossom na ukose kutoa hiyo nywele ndio usipotee kwa hiyo boma. In Jesus' mighty name. Anointing nĩ njega to nginya atĩ ũtinde ũkĩhoya ndikanore ndikanathiĩ kũndũ. Saa zingine akorwo uga ndũkenjerwo mbuĩ kuo ngakũhoera ndũgakũrĩra mbuĩ. Koguo ũgũgĩtũra kũu mbuĩ nĩ ciarega kuma. You be married, you be buried with green, gray, with black hair in Jesus' mighty name. Hallelujah. Anointing inafanyanga kazi pande hii na pande hii. Wewe unafikirianga ati ni lazima iwe pande hii na pande hii. Bwana asifiwe. Hata saa zingine sio laana inaondoka katika maisha yetu. Let me surprise you. Kaingĩ ti kĩrumi kĩeheraga thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa maica maitũ nĩ kĩrathimo gĩkoragwo gĩ kĩingĩ. Kĩrumi gĩkaga. Bwana asifiwe. Kwako sio giza ati hakukuagi, ni taa unaakisha. So ukiakisha taa, giza inaondoka. The same way, laana iko, struggle ziko, but there is the blessing of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. May you cast your root as Lebanon in the mighty name of Jesus Christ. Kanisa liwe na mizizi hapa Muguga katika jina la Yesu Kristo. Kanisa li blossom hapa Muguga katika jina la Yesu Kristo. The other verse, may you blossom.
May you cast your roots. Hii ni effect ya ile ninakuombea ukiondoka. Ndĩrakũhoera ime nikio ndĩrakũrehere ũhoro ũyũ wothe. O ti kũhunjia ndĩrahunjia, I'm not preaching. Na kuelezea ni nini tunamalizia nayo siku ya leo. Hallelujah. O rũcinĩ Ngai agakoragwo na ũigũ aitĩrĩire igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. That is what you are praying for. Na ndio tunasema his branches are spread. Nĩ ũndũ wa ime rĩa Mwathani. Oh, may you spread in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Your branches. Sijui kama umewahi mti bila matawi. It's not even smart. But your branches. Yangu ya Kiswahili inasema matawi yake yatatandaa na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni na harufu yake kama Lebanon. Sasa nakuombea mpaka uzuri in Jesus mighty name. Hallelujah.